Waliongezeka mpaka wakafikia 100,000. T.R Msigwa unasemaje? Namwambia tulia, usiwe na papara. Nafarijika kuona akawa na ujasiri huo, lakini simu zilitaka kunipasua kichwa kila baada ya muda, anataka kupata uhakika kutoka kwangu. Anahudumiwa kwingine, lakini anataka maelezo kutoka kwa T.R Msigwa, yaani ufafanuzi kutoka kwa T.R Msigwa. Hili ni jambo ambalo limenitokea. Kila anaponipigia anamwambia tulia. Wanazungumza na wahudumu. Sasa hivi nimeweka alarm na kula dawa vizuri sana kwa wakati. Alivyorudi akaambiwa virus kadhaa wameondoka, akavumilia. Akaambiwa virus kadhaa wameondoka, akavumilia. Akapewa na zawadi chandarua. Unaona sasa, msiwasikilize matapeli, msikilize watu waongo, hakuna dawa, virus hata mmoja hakuna. Sasa hivi wamelala kabisa. Alichonambia, akanambia T.R Msigwa, tunakushukuru sana, hawa wamenifanya mimi mpumbavu, lakini nimewajua. Kwa hivi mimi naongea ni mwaka wa pili sasa hajala dawa. Maana yake amejifanyia uchunguzi wa kutosha, amepata jawabu. Kwa hiyo ni vizuri sana ukafanya unachojua na ukajua unachofanya. Mimi na mtu mmoja siku hizi simtaji sana kwa sababu yupo katika kipindi cha majaribio au cha matizamio. Tokea nimfahamu ni muda mrefu, tulimpa jina namba 3. Hajawahi kula kidonge hata siku moja, lakini anafanya shughuli zake za utafutaji wa riziki safi, anapambana na maisha yake. Yaani huwezi kujua aina yoyote ile ya dalili inomtambua kwa mtu huyu ni positive, isipokuwa ni mstari wake uko chini kabisa, ni sawa sawa na mtu aliyoanza au aliyopata safari ya maambukizi. Yuko nasari kabisa, tutumie lugha hiyo. Ndipo tulipokumbuka namna gani tunaweza tukatumia chai kwa kutafuta namna gani tunamuondoa kwenye nasari na kubaki salama. Mbaya zaidi kuwafanya watu wapumbavu kwa sababu tu unajua Kiingereza, kwa sababu tu unajitambulisha umeelimika zaidi, msomi zaidi. Maana elimu ni kitu kingine, kuelimika ni kitu kingine. Sasa bahati mbaya, wasomi wengi Afrika kila wanavyoendelea kusoma unaona kabisa wanakuwa wapumbavu. Hujifariji na kujidanganya kwa kile alichokuwa nacho kichwani kwake. Aidha ana shahada kubwa sana, kaweka na picha yake pale, umwambii kitu. Anataka watu wote kila siku wale maharage tu, kisa ameenda shule. Hili ndio tatizo kubwa lililokuwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo ndugu yangu huyu, mama yangu huyu ambaye tunamuona kwenye mitandao Uganda, inawezekana akafanikiwa, lakini ninachojua mimi Afrika ni hodari zaidi kuwa ni vizuri amdhuru Mwafrika mwenzake kuliko kumuonea namna gani anamtafutia ufumbuzi. Ndio maana leo mahusiano yanavurugika. Mtu akigundua mwenza wake ni positive, hatafuti namna ya kuweza kushirikiana